Umaskini, umaskini unaniua mimi, umaskini unaniua.
Mama, nakuja.
Mimi nakufa mimi, ningekuwa na ndugu wa kunisaidia.
Ah, Malezi.
Vipi ndugu yangu Mponji?
Fresh, bora nimekuona. Bwana, nina kipengele.
Una kipengele gani? Mbona uishi vipengele ndugu yangu?
Mwaka huu sijui nimekanyaga mdudu gani. Bwana, mamangu anaumwa sana. Hivyo anahitajika kufanyiwa operation. Na mimi hela sina, lakini nina asset. Huenda ni kwangu napajua pale. Mimi nataka niuze vitu vyangu vile vyote vya ndani. Hata chini nitalala ili niokoe tu maisha ya mama yangu.
Mponji, kwa unauza vitu vyote vya ndani vile?
Nauza vitu vyote vya ndani.
Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Malezi, unajua pale nina kitanda, nina godoro, nina TV, si ndio eh? Nina feni, nina friji, vyote vile. Mtu akinipa tu milioni 1 mimi inanitosha.
Milioni 1 ni nyingi sana.
Sasa kwa pale naweza nikapata kama bei gani?
Pale hamna ndugu yangu. Mimi nitakutafutia mteja wa 400,000.
400,000?
Eh.
Malezi, hiyo 400,000 haifikii hata bei ya friji ambayo mimi nimenunulia.
Sasa si una shida ndugu yangu?
Kwa hiyo kama nina shida ndo niuze kwa bei ndogo namna hiyo?
Sasa nafikiri tutafanyeje kwa haraka haraka? Mimi mteja wa 400,000 yupo. Na posho si utanipa?
Kwa hiyo kwenye 400,000 hiyo na posho nakupa juu.
Eh, ndugu yangu hamna cha bure mjini hapa.
Nadhani itakuwa ngumu kwa sababu matibabu tu ya mama yenyewe ni 800,000. Sasa mimi nilikuwa naomba nipatie hata 800,000.
Ah, hiyo nitakudanganya. Ila 400,000 yupo.
Basi basi. Tuangalie plan B.
Ndugu yangu, uza ukaokoe maisha ya mama yako. Mtu ana shida. Mimi ningekuwa mimi ningeuza hata 200,000.
Sophie, nadhani hapa ni pazuri, tunaweza tukazungumza. Ulikuwa unanisisitiza sana kwamba sijui naomba tuonane tuonane. Sasa sijajua ni issue gani ulikuwa unataka. Tunaweza tukaongea hapa.
Na lakini Mponji, kwa nini umenileta tuongelee hapa kwenye jumba hili bovu? Kwa nini tusingeenda kuongelea kwako?
Mimi sina nyumba.
Sijamaanisha kwamba nyumba kwamba umejenga, yani hata ulipopanga tu.
Sina nyumba ya kujenga wala sijapanga. Mimi naishi kwa wazazi wangu, naishi kwa mama yangu. Na ndio maana nimekuleta hapa, sijaweza kukupeleka kwangu.
Hivi ni nani atakuwa muongo kati yao? Maana Mage ananiambia kwamba alienda kwa Mponji kwake. Na Mponji ananiambia kwamba anaishi kwa wazazi wake. Hivi ni nani atakuwa muongo kati yao?
Sophie.
Ah, safi. Niko sawa.
Kana una mawazo?
Hapana, niko sawa. Samahani. Naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Ah, kwani wewe hapo una mahusiano?
Yeah, mimi nipo kwenye mahusiano.
Sijauliza kwa ubaya. Nilikuwa tu naomba kujua huyo ambaye una mahusiano naye labda anaitwa nani?
Sophie, umeomba tuwe marafiki tu mimi na wewe, lakini maswali unaniuliza na kushangaa. Unatamani kujua hata jina la mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano?
Sio kwa ubaya, ilikuwa naomba tu nimfahamu hata kwa jina tu.
La nini sasa? Mimi nadhani nilivyokuambia tu nipo kwenye mahusiano inatosha.
Naomba tu niambie, sio kwa ubaya.
Okay. Sawa. Hivi karibuni mimi ndo nimeingia kwenye mahusiano. Nimeingia kwenye mahusiano na mpenzi wangu anaitwa Mage. Nisiwe muongo. Nampenda sana mpenzi wangu. Sana. Yaani katika hii dunia nikikaa hivi nikitembea namuona yeye. Na nitafanya juu chini kwa sababu wewe umeomba urafiki na mimi niweze kukutanisha na Mage. Umjue mwanamke ambaye ninampenda.
Nje.
Nitafanya mpango mkutane.
Mponji. Samahani, nawahi mara moja, naomba nikuache. Kwa heri. Bye.
Sophie. Sophie. Kanipigia simu. Sijui anataka tuonane tuongee. Alafu yeye tena ndo ananiacha hapa. Shida gani? Bwana sana nyumbani.
Vipi Mponji?
Safi tu.
Wow, leo umeni surprise. Umekuja hadi nyumbani.
Ya, nikasema ngoja tuonane. Kuna issue tuongee kidogo.
Kitu gani?
Na unajua Mage, mahusiano hili ya dumu yanajengwa kwa mambo kadha wa kadha. Ila muhimu nadhani ni upendo, uaminifu na uwazi. Sasa mimi nipo kwenye hapa uwazi hapa. Mage, kuna dada mmoja hivi. Huyu dada huyu. Yeah.
Mponji. Yaani mimi nikiingia kwenye mahusiano na mtu huwa sihitaji nisimulie mambo ya ex wake, au sijui dada sijui kafanyaje, sijui hivi na hivi, au mahusiano yake yaliyopita. Mimi huwa sihitaji. Kiukweli Mponji, mimi na moyo mwepesi sana. Ni mwepesi sana wa kuumia. Kwa hiyo hayo mambo sitaki hata kuyasikia kwenye akili yangu.
Neri, ungenisikiliza ninachotaka kuongea. Mimi siongelei sijui mahusiano yangu ya nyuma. Nilikuwa naongelea kitu kingine kabisa. Unaponikatisha hivyo inakuwa sio vizuri. Ipo hivi. Kuna dada ambaye nilikutana naye.
Mponji, Mponji, Mponji mpenzi wangu. Jamani, Mponji, hebu nielewe basi. Nielewe basi nini mimi nataka. Mimi hivyo vitu sitaki kuvisikia kwenye akili yangu. Yaani mimi ni mwepesi sana, ni moyo wangu unaniuma sana. Kwa hiyo naomba tu tukikutana mimi na wewe tuongelee tu mahusiano yetu. Sitaki kabisa kusikia sijui unaongelea wadada, sijui kitu gani, sijui hivi. Naomba tu nielewe kwa hilo.
Okay, sawa.
Sasa nitafanyaje? Natamani sana kumwambia Mage kuhusiana na huyu dada anaitwa Sophie. Inawezekana anamfahamu kwa sababu nilikutana naye pale mtaani kwake. Ila Mage hataki kunisikiliza. Ngoja ninyamaze basi, nisije nikamkwaza mpenzi wangu.
Ndio ulikuwa unatoka, sijui unaenda wapi.
Yeah, ungechelewa kidogo tu usingenikuta.
Okay, basi nikusindikize.
Najua nakwenda.
Mimi naishia tu njiani, sifiki mpaka huko napoenda.
Sawa.
Haya.
Haogopi baba ukikutana naye?
Ah, hamna shida mimi. Mimi mwenyewe nitakuwa baba.
Ah, sawa.
Na Sandra, naona leo mapema tunafunga.
Bana, leo nimechoka, najisikia sikia ovyo tu. Nikapumzike mapema.
Ah. Sasa mimi nimekuja kwa ishu moja tu. Unajua sisi wengine hatupendi kukaa na vitu rohoni, eh? Kwa nini ulienda kuyaongea yale mambo ya siku ile hapa?
Mambo gani?
Basi nilikuja hapa nikakulilia lilia nini manake umeyasahau.
Yaani unavyoongea Mponji, unatakiwa mtu umueleweshe vizuri. Mambo gani umenilia shida, hebu nyooka hivi.
Siku nilikuja kukulilia shida. Eh? Mimi nimekuamini. Eh? Nakuja na kulilia shida, unaenda yani hujasubiri hata usiku upite. Siku ile ile unaenda kuyamwaga. Kweli ndugu yangu? Ndo nini sasa?
Ha! Mponji, mimi? Hey. Nashikwa hadi na kigugumizi, nashindwa kuongea. Mimi Mponji? Eh? Nawezaje kutoa siri ya mtu? Wewe umetoka mpaka huko umeniheshimu, niende kwa Dasandra nende nikalilie shida yangu. Haya iweje mimi nikutangaze? Mimi nilijua tu mtaa huu. Yaani huo mtaa unanisingizia. Mimi siwezi kuongea vitu kama hivyo Mponji, siwezi na sitokuja kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Nikwambie kitu, hatuishi hivyo. Leo kwangu, kesho kwako.
Sijamwambia mtu yoyote Mponji mimi. Haki ya Mungu, kwanza nitajie huyo mtu naye amekwambia. Yaani niko lazima nimfuate hata sasa hivi. Niende, yani nimfuate niende nikamuulize wapi tulipokaa nikakutaja wewe nikakuzungumzia. Kama sio mtaani watu wananizushia mimi. Tena Mponji, kaa vizuri na majirani zako. Oho, watakuja kutugombanisha.
Kwa hiyo hujasema?
Mimi sijasema, na hapa mimi sijasema. Sijaongea kitu kama hicho mimi. Naanzaje kusema?
Sawa kama hujasema, lakini hatuishi hivyo. Sawa, mimi namwachia Mungu bwana, ila nashukuru.
Sikiliza kwanza Mponji, sikiliza. Kama ndio hivyo maneno maneno yashaanza, basi hata misaada tena kwangu sije kuja kuniambia. Sawa, ukiwa na jambo lako tafuta sehemu uende ukaseme. Maana sasa mimi nishaonekana mbea.
Kwani Da Sandra, unavyosema sijui shida zangu, sijui nisiwe nakuja kukuomba. Kwani mimi nishai kukuomba? Si ndio ilikuwa mara ya kwanza?
Sasa unaniona mimi mbea. Sitakuapia kwa Mungu mimi sijasema Mponji. Siwezi kuongea vitu kama hivyo mimi.
Sawa. Mimi ni mjinga, mimi ni mtoto, haujasema. Sawa.
Huyu Lailati huyu. Huyu Lailati huyu mshenzi huyu. Haki ya Mungu nikimkamata. Yaani amekuja hapa mimi nimemfanya kama shoga yangu na mwadisia. Ikayabeba kama yalivyo kayapeleka kwa Mponji. Sasa nitakutana naye ama zake ama zangu.
Hai.
Haya. Sasa nikasema utokee tu lisije likatokea jibu getini. Yeah?
Si bora tu ungeingia zako ndani. Mama hayupo, baba hayupo.
Ah. Mimi sio maisha yangu hapa hapa nje panatosha tu. Itapofika muda sasa nikalipia mahali. Sawa.
Okay, sawa. Mponji, nimekuita hapa tuzungumzie kuhusu matibabu ya mama. Nitakutumia kwenye simu mida si mirefu, nitakutumia 1,000,000. 800,000 naomba ukamfanyia mama matibabu, 200,000 itatumika kwa ajili ya nauli.
Maji, nilishakwambia Kuhusiana na matibabu ya mama, gharama zake nitasimama mwenyewe. Kwa naomba niache.
Mponji, niache? Yaani niache? Niache mpaka lini? Mama anaendelea kuteseka, anataabika, afya yake inazootika. Yaani hutaki kuchukua hela yangu eti kwa sababu naona kama nakuonga. Mponji, mimi sikuongi. Hapa tunafanya kwa sababu ya kuokoa uhai wa mtu. Hiyo pesa nitakutumia. Yaani utajua wewe ukamtibie mama au ukafanyaje. Nitakutumia. Kama unaona vipi hutaki kuchukua hela yangu, naomba ukishapata kazi unirudishie pesa yangu. Sijui unanielewa?
Sawa.
Okay. Hii pesa sio nyingi sana, lakini nakuomba uichukue na itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo, maana najua bado kazi hujapata. Najua huna kazi yoyote sasa hivi. Alafu kingine, hii hela najua bado mambo yako hayajakaa sawa. Kazini hujarudi na najua una matumizi yako. Naomba uichukue ili ukatumia. Tafadhali, naomba uchukue hii hela. Mponji, mbona unapokea hela kama hutaki?
Mage, moyo wangu unavuja damu, moyo wangu unaumia. Haya mimi sio maisha yangu, najisikia vibaya. Nimekuja kwenye maisha yako, nimekuwa nakuletea matatizo sasa, mara kodi, mara ugonjwa. Yaani nimekuwa kama mkosi au baraa kwenye maisha yako. Nisamehe kwamba nimekuja kwenye maisha yako na matatizo. Nisamehe, yani najisikia vibaya, hujui tu. Yani Mungu anisaidie.
Mponji, hebu usijisikie vibaya. Mimi nafanya haya yote kwa upendo tu. Najua unavyojisikia. Najua unajisikia vibaya sana na upo kwenye wakati mgumu. Lakini mimi nikiwa nacho nakusaidia kama mpenzi wangu, na sipendi kuona unakosa amani, kwa sababu mimi nikiwa nacho, kwa nini nisikusaidie? Najua na wewe ipo siku utanisaidia mimi.
Mage, naomba nikuulize kitu.
Niulize tu.
Kuna mtu yeyote ambaye unamshirikisha vitu vyetu?
Hapana. Kwani vipi?
Nimetaka tu kujua hilo.
Hapana, mimi mambo yangu ya mimi na wewe simshirikishi mtu yoyote.
Sawa. Mage, mimi sikujua kwamba wewe labda unatoka familia yenye pesa, sikujua kama wewe vile vile una pesa, na si hivyo tu, sikujua kama una moyo wa kutoa, kwa sababu wapo wanaume wengi tu wana mahusiano na wanawake wenye pesa na wapati msaada. Wengine hata amemuoa mwanamke wake, mke wake ana pesa na hapati msaada. Ni moyo wako tu. Nikwambie tu ukweli, sikupendi kwa sababu unanisaidia. Nakupenda wewe kwa sababu nakupenda.
Mponji, samahani. Mimi nimepata dharura ya kikazi, kwa hiyo nasafiri kwa siku mbili tatu.
Okay.
Babe, naomba ufanye hima hima. Yaani sasa hivi ninavyoongea, unavyotoa hapa mguu wako, kafanya utaratibu wote ili mama kesho aingie kwenye chumba cha operation.
I promise. Na nadhani tutawasiliana kabla hujasafiri. Bye.
Bye.
Bye, nitawasiliana.
Okay.
Ah, vipi mbona unafurahi hivyo?
Safi, ushatoka kazini?
Eh, nishatoka.
Ah, Sophie, nina furaha. Unajua nina furaha.
Furaha ya nini?
Hatimaye Mponji kakubali kupokea hela yangu, maana alikuwa ni mgumu kuishika hela yangu. Yaani alikataa, hakutaka kabisa, ikabidi niwe mkali. Nashukuru Mungu kaipokea, hatimaye mama yake anaenda kupata matibabu. Yaani naenda hapa kununua zangu chips, kuku na soda baridi. Nashushia. Maana kwa furaha hii niliyokuwa nayo kipenzi.
Kwa umempa Mponji hela?
Sophie nimempa. So nimempa mkononi, nimemtumia kwenye simu yake.
Na kakubali kabisa.
Alikataa, ilikuwa ni ngumu kukubali ndugu yangu mpaka nimetumia ukali. Unajua ukali ndio kakubali kishingo upande ka hivyo hivyo yani. Ili mradi mimi kakubali, mimi nimefurahi.
Yaani huyo anachukua tu hiyo pesa, anajifanya kama ana shida. Ni ana shida, ana shida kweli kweli, anakataa unafiki tu, uongo. Mimi naondoka, naomba nikuache.
Lakini si umekuja nyumbani tupige story? Huyo ndo rafiki niliokuwa naye, anashindwa kunisapoti kila ninachomwambia.
Ah, mama yangu mimi.
Mponji.
Shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni sana.
Karibu.
Asante.
Mama, kama nilivyokuahidi kwamba leo nitakuletea mgeni. Huyu sio mgeni tu, bali mgeni maalum. Mwenyewe ulikuwa unanilalamikia, oh, mbona hujawahi kuniletea rafiki yako? Mama, huyu anaitwa Mage. Huyu ni zaidi ya rafiki kwangu, ni zaidi ya mtu wa karibu kwangu. Mage, huyu ndo mama yangu mimi. Mama yako Mponji, mama yake Mponji ndo huyu hapa.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu nyumbani kwa kina Mponji.
Asante.
Hapa ndio nyumbani kwetu, ndio nyumbani kwa mama yake Mponji hapa.
Asante.
Mama, mimi nadhani tuliongea. Mage alishindwa kufika wakati unauma kwa sababu alisafiri. Ila tulikuwa naye mbali, lakini tulikuwa naye karibu. Maana yake ni nini? Ile pesa ya operation Mage ndo alitoa.
Asante mwanangu. Asante mwanangu Mage. Mage ndio umeokoa uhai wangu mimi. Sijui nikushukuruje mwanangu. Asante sana. Nashukuru sana jamani. Kumbe ni mwanamke huyu alotoa ile hela. Mage, umeokoa uhai wa mama yake na Mponji. Mungu akubariki. Ni zaidi ya kubariki mwanangu. Mungu akuzidishie umri mwanangu. Nimefurahi kukuona Mage. Kama ulivyonisaidia mimi wasaidie na wengine. Mungu azidi kukupa moyo wa huruma. Mage.
Yaani hata ningemjua huyo mama yako. Mungu akuzidishie ulichopungukiwa mwanangu. Asante sana mwanangu, asante. Oje, huyu ni mwanamke mzuri sana kwako. Kitendo cha kunisaidia mimi mama yako, na Mungu akakuletea mwanamke kama huyu akanisaidia mimi. Nashukuru wanangu. Mage, nakushukuru sana.
Sijali.
Niko vizuri leo mama yenu. Niko vizuri mama yenu leo. Yaani hapata na luka luka. Yaani nilikuwa siwezi kulala. Usiku hakulaliki mwanangu. Mchana, yaani sijui nikuelezeje mwanangu.
Sawa mama, usijali. Nilikuwa natamani kukuona ukiwa na furaha tena, japo nilikuwa sijawahi kukuona. Na nilikuwa natamani kumuona Mponji akiwa na furaha. Ndio maana nimefanya yote.
Nadhani tumshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya mama. Vile vile tumshukuru Mungu kwa ajili ya moyo mzuri aliokuwa nao Mage. Sidhani kama siku ya leo hiyo siku ya huzuni mama ya kulia nini. Mimi nadhani iwe siku ya furaha. Mage umemuona amekuja hapa na ameniambia tangu huko alipokuja atakuja hapa atakupikia mama, utakula chakula chake. Kasema yeye hadi kuni hana shida, anapikia tu.
Unapikia kuni?
Ndio mama, naweza.
Na mavazi yako haya na uzuri huu. Hongera mwanangu. Si umempata wapi rafiki huyu mwanangu? Namshukuru Mungu kwa kweli, nawashukuruni wanangu. Nawashukuruni wanangu, mzidi kuwa marafiki. Mzidi kuwa marafiki na hata iwe zaidi ya urafiki. Mwanangu, ningetamani hata ungemuoa.
Mama bwana.
Nimefurahi sana kwa kweli leo.
Haya mama, mitenge ndani humo unayo kibao, kambebea hapo aanze kupika tule, mimi njaa inaniuma.
Inuka mwanangu.
Mimi mtanikuta hapa.
Haya mwanangu.